Tarara, tara, tarara, tara. Mon chéri, Kabla.
Asa Frida. Frida. Unasikia? Hii imeisha, lakini ukiwa unaielezea kidogo wakati unajiandaa na hiyo hiyo na ndio tuna download hiyo.
How you doing people?
Hiyo hapo.
Unaweza ukapiga tile nyama tu.
Imeisha. Hiyo hapo.
Yes, mabibi na mabwana, hiyo ni ngoma mpya kabisa ya ALIKIBA ambayo umesikiliza sasa hivi, na tulisema tuianzishe na ile akapela fulani hivi, si ndio?
Poa.
Tuanze na akapela fulani hivi alafu tutaenda nayo, tutaimba nayo kwa pamoja. Let's go.
Okay. Kama kulia ntalia na yeye, kucheka ntacheka na yeye.
Namna hiyo.
Nini?
Anasema namna hiyo.
Oh, okay, sijasikia.
Namna hiyo.
Ningefikia sema hamna hiyo.
Namna hiyo.
Kama kulia ntalia na yeye, kucheka ntacheka na yeye, kuimba ntaimba na yeye. Ni furaha. Kuteseka ntateswa na yeye, akisababisha yeye, stress akinipa yeye, ni sawa. Hata dunia iumbwe upya, mimi nitakupenda mpaka mwisho.
Asante.
Hata dunia iumbwe upya, mimi nitakupenda mpaka mwisho.
We.
Hata uende mbali, o mbali, asali yangu mi hodari, hodari, hodari. Hata uende mbali, o mbali, asali, asali yo yangu hodari. Oh, tarara, tara, tarara, taranta, tarara, tara, tarara, taranta, tarara, tara, tarara, taranta, tarara, tara, tarara, taranta, tarara. Yeah baba, unyama.
Asali we.
Imagine.
Mhm.
Na hizo akapela ziwafikia watu wangu wa Kirumba, Kitangiri, Kiloleni, Kishiri, Kisesa, Kiseke, Kilimahewa, Buswelu, Butimba, Buhongo na sehemu nyingine zote mpaka Kirumba.
Umesahau Nyegezi.
Nyegezi, of course, of course, of course, of course.
Wapo chuoni kule sauti.
Mwanangu unaijua Mwanza kuliko mimi, ujue ALIKIBA?
Unaweza ukawa ushataja.
Hapana. Ni kitu gani kimekufanya ujue Mwanza zaidi? Maana na umetaja maeneo sijaisikia.
Ukitembea ndo unajua sehemu.
Okay.
Ukijua tu hivi hivi kama hujakuwepo unaweza ukawa upo sehemu lakini hujui ni sehemu gani ulipo.
Yeah.
Tembelea pale nikawaambia nilikuwa na jambo langu kwamba nilikuwa na launch album nikaenda kuifanyia Mwanza. Kwa watu wenye kujua nini maana ya burudani. Mwanza ni namba moja. Mimi nawakubali Mwanza bwana, kwa sababu mimi hawajawahi kuniangusha.
Mm.
Since nimeanza kufanya kazi yangu ya muziki nimekwenda Mwanza. Mimi show yangu ya kwanza nilifanya Arusha, ya pili Mwanza. Huko pia ndio niliheshimisha japokuwa sikuwa star hivyo.
Nani Mwanza?
Zamani sana. Nilikuwa mimi na Q Chief na AY. Zamani sana. Nilikuwa mimi na Q Chief na AY. Mimi kama ndo nilikuwa na wakati kaka zangu hao.
Da.
Zamani, lakini pia nilipata mahewa.
Zilizopita tumeona na ubunifu mkubwa sana.
Yeah.
Mpaka mimi na juzi nilikuwa na itakuwaje sasa?
Mm. Ingia na samaki.
Unaona kama umemaliza ubunifu.
Samaki. Kama kuna samaki wa kuchora mkubwa ndo nzidi nitaingia naye.
Namna hiyo. Mm.
Nani kakutetemesha?
Sitetemeshwa na mtu kabisa.
Haujatetemeshwa. Ila hatari umeiona.
Ila ubunifu nimeuona ni mzuri.
Ehe.
Yeah.
Okay, kuna nani ambaye of course show yake ni unajua kuna time hata wewe kama ni msanii, hata kama ni artist, ukikaa ukiwa unaangalia show ya mtu fulani una enjoy. Yaani bwana mwana kamaliza.
Whozu.
Whozu ni mtu ambaye namfuatilia sana kwenye nili zake, show zake.
Yeah.
Hata kwenye fiesta zilizopita alikuwa anaonekana kabisa ni mtu ambaye akipanda jukwani ana ubunifu wake. Zilizopita tumeona na ubunifu mkubwa sana.
Yeah.
Kama mimi na juzi nilikuwa na itakuwaje sasa?
Ingia na samaki.
Unaona kama umemaliza ubunifu?
Kama kuna samaki wa kuchora mkubwa ndo nzidi nitaingia naye.
Namna hiyo.
Nani kakutetemesha?
Sitetemeshwa na mtu kabisa.
Haujatetemeshwa. Ila hatari umeiona.
Ila ubunifu nimeuona ni mzuri. Yeah.
Okay, kuna nani ambaye of course show yake ni unajua kuna time hata wewe kama ni msanii, hata kama ni artist, ukikaa ukiwa unaangalia show ya mtu fulani una enjoy. Yaani bwana mwana kamaliza.
Whozu ni mtu ambaye namfuatilia sana kwenye nili zake, show zake.
Yeah.
Hata kwenye fiesta zilizopita alikuwa anaonekana kabisa ni mtu ambaye akipanda jukwani ana ubunifu wake. Ni mtu ambaye anafanya vizuri sana kwenye stage.
Okay. Si kila kitu kitakuwa live.
Sijui itakuwaje.
Ah.
Hata tusiwaambie kama vipi.
Okay.
Watajua huko huko.
Mara yako ya mwisho kwa Mwanza ilikuwa ni rekodi yake ilikuwaje? Kumbukumbu zako zilikuwaje?
Ni Mwanza bana, mimi nimechafua.
Ulichafua.
Nilikuwa na King Kiba hapa.
Ulikuwa na Alikiba.
Yeah.
Umeperform mara ngapi Mwanza?
Mwanza kama mara tatu.
Kama mara tatu. Sawa.
Yeah.
Basi fresh.
Unataka nini tena kingine?
Namuona cameraman ana iPhone 14.
Tukushauri unataka ni kitu gani?
Bana nasema miongoni mwa watu mwanzoni kabisa wa Bongo Utakuwa performer wa kwanza, msanii wa kwanza kuperform na iPhone 14, you know what I'm saying?
Oh my God.
Ali Mwenyeji Kiba. Bana imekuwa poa sana kuwa na wewe brother.
Unani inspire sana.
Mimi unani inspire, ni inspiration yangu yani since day one. Bana hizo t-shirt na kofia ni kwa ajili yako peke yako au
Ah, hii ni kwa ajili ya watu.
kwa ajili ya watu?
Lakini ukiona nimevaa hapo ujue mimi ndo duka.
Okay.
Yaani mimi nikivaa kama hivi watu wanahitaji t-shirt za King Kiba,
So
Unavua.
Ali Kiba, brand imeshafika. Kwa hivyo ni bado kuwafikishia tu watu mtaani. So kama unaona unaweka order.
Alichokujibu huyu
Ah.
Kama unaona
umemsikia.
Yeah.
unaweza uka pre-order mapema sana.
Yaani alivyokuwa anaanza vile anavyosema ukiniona hapa nikajua akimaliza kama nikiitaka mimi anavua hapa anaondoka nayo.
Yaani mimi kama billboard unavyoona imewekwa pale na nini, mimi ni mtangazaji tu.
Oh!
Namna hiyo. Kwa hiyo inapatikana sasa hivi, labda mtu akiitaka anaipata vizuri kabisa, si ndio?
Una pre-order.
Okay.
Yes.
Oh yeah. Si tuna yes, sawa.
Yes, sawa.
Okay. Yes.
Wewe tumsaidie mtu.
Tile, si ndio? Yeah.